Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu yamezidi kuwa mengi kweli kweli hapa kwa Mange Kimambi, baada ya Mange Kimambi bwana kuwa ameposti hapa. Hii ni habari ambayo ana dai kwamba rafiki yake Kajala Masanja ambaye kaweza kumfunika sura, anadai kwamba amekamatwa na madawa ya kulevya. Unaona bwana, amekamatwa na madawa ya kulevya. Sasa akadai kwamba picha kamili ameiposti kwenye app yake huko, lakini watu hapa wameanza kumfananisha na wanataja hapa watu baadhi na nini. So ndo hivyo, huyu hapa akaja tu akasema kwamba ndo kazi zao wanazozitegemea sasa hivi. Utawasikia tu biashara biashara, ananunua renji, biashara biashara, ananunua nyumba kali, biashara biashara, biashara yenyewe anaenda Uturuki, anaenda China etc. Anachukua mabegi matatu, mikufu na hereni, alafu anafanya biashara inayompa faida kiasi hicho. Wengine tuna mpaka ofisi za hardware, lakini hatupati faida kama hizo, hasa kwamba kwa kiasi hicho. Akaja akasema pia kwamba dada Mange, Simba hawawezi. Okay, huyu akaja akasema kwamba sasa hapo ni nini cha ajabu dada Mange, hata kama ndiyo biashara iliyonitoa kuliko kujiuza, si ni bora uuze mibange na mirungi. Na maana gani huyo? Akaja akasema sema wa anasemaje huyo? Anasema kwamba Simba, okay, hapo anaanza kuongelea habari za mechi. Akaja kusema kwamba huwa wanasema ndege wafananao huruka wote pamoja. Akaja akasema kwamba hana jina. Hasa kwa nini useme rafiki yake Kajala? Ili uuze habari, si ndivyo? Akaja akasema kwamba si ufungue kituo cha habari maana unapata habari kuliko wengine. Akaja akasema tunalala roho juu juu, kwa nini usiwe na posti kwanza? Kwa sababu habari amesema nitaposti asubuhi. Sasa hapa manake kuna watu pia wanalalamika kwamba bwana Mange Kimambi kwa nini aseme rafiki yake Kajala? Kulikuwa na ulazima gani kumweka Kajala kwenye hayo mambo ya makesi? Unajua zile kwamba Mange Kimambi anaposema rafiki yake Kajala, kuna wengine ambao wanasema kwamba ina maana Mange Kimambi anataka auze habari au kwa nini asimtaje jina lake? Kwa nini aseme rafiki yake Kajala? Kwa nini asiseme fulani fulani ambaye aliwahi kuwa rafiki yake Kajala Masanja amepata kesi? Unaona bwana. Huyu hapa akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Kuba Baba Beki anasema huu mwaka huu ni mwaka wa kuwa exposed surely. Akaja akasema pia kwamba tulale jamani, tuna raha gani? Kwa sababu kwamba Bongo hakuna kulala, yani instant ofisi. Huku Mange, huku Koje, huku Simba wanataka ndege, huku mama akatoa mkeka mpya, huku Makonda, huku mtoko wa Pasaka, huku Lokole. Anasema kwamba Bongo bwana. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba tulale, tuna raha gani dada Mange, hatuwezi kulala. Anasema mpaka wewe kipenzi kwamba mpaka wewe kipenzi chetu hujalala. Akaja akasema mtu ukiwa na hapo bwana du upate hata usingizi. Akaja akasema pia kwamba wiki iliyopita nilitaka kuuliza hivi siku hizi Tanzania hamna wasafirishaji wa madawa kulevya tena? Maana tokea yakaja akasema pia kwamba sasa ndio hata usingizi umeubeba. Yakaja akasema sijakataa kucheka, sijataka kucheka, ila Mange Kimambi wanakusudi sana, wataamka nayo mapema. Anasema wenzio wanalala na simu zao masikioni, wana sauti maalum za meseji za app. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema jamani, umbea hadi usiku wa manane. Yakaja akasema pia kwamba mimi silali, ndo kwanza naenda kunywa kofi. Yakaja akasema pia kwamba jamani, Mange Kimambi anasemaje huyo? Anasema mbona kama anyway, wacha tuwe wavumilivu. So huyu hapa anasema mbona kama ni mtu fulani lakini anyway wacha tuwe wavumilivu. Mwingine akaja akasema kwamba nasemaje huyo?
Ukishazoea kuuza madawa ya kulevya huwezi kufanya biashara nyingine yoyote ile. Hata uwe unauza vipi utaona faida ni ndogo. Biashara haramu, pesa kedekede na matatizo kedekede, ila wanaona poa tu, wamezoea kuishi kwa mashaka. Yeye akaja akasema kwamba Yasuna Sepetu, mbona hujaiongelea Mange Kimambi? Anasema kwamba alikumegea mshiko nini? Yeye akaja akasema itakuwa haupo kwenye app, mbona alishawahi kutupostia muda tu kabla hata haijavuja Insta. Yakaja akasema kwamba hayupo apuni huyu. Yakaja akasema historia ya Suna kuibia watu aliwahi kuiongelea miaka ya nyuma hivi kabla hata hajakamatwa wala hana kesi. Yakaja akasema mimi nilianza na mtaji wa 300,000 nikaanza biashara ya ufugaji wa kuku hadi kufikia huu muda nimefanikiwa kuwala wote. Akaja akasema punguza uroho, hasa kwamba ona sasa ulivyofilisika badala ya kupata faida. Akaja akasema kwa nini unatuvunja mbavu, unatutoa kwenye reli bwana, utakuja kutua roho. Akaja akasema kama ni rafiki yake basi hata Kajala Masanja anaweza kuwa anafahamu kilichokuwa kinaendelea. Akaja akasema sio lazima, wewe rafiki zako wote wanakuambia kila kitu chao. Akaja akasema sidhani kama maana Kajala Masanja mwenyewe alishawahi kutoka jela kwa kesi kama hizo. Huyu akaja akasema sina hata marafiki, rafiki yangu mume wangu basi, sionagi umuhimu wa kuwa na marafiki dia. Kwa sababu kwamba acheni basi kumshtukia mtu, nyie ndo huwa mnafanya watu waanze kumtia shaka kutokana na maneno yenu, kwani kukaa na watu ambao huwajui kiundani, hujawahi kukaa nao, hata mumeo kuna mengine huyajui. Anasema kwamba usidhani wajua kila kitu kutoka kwake. Sidhani kama Kajala Masanja alikuwa anamfahamu huyo rafiki yake alafu akaendelea kukaa naye karibu.
Chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.